I said, he said you are before the DC here, right? Then you come back again. Then we are very happy. And also we also want to find a chance come to here to have a report to you. And the project in here, we need your good support for us. If lack of your support, I think the project will be not go smoothly or something like that. So, yeah, my name is Chinese name is Yao Hua Feng, but you can call me Mr. Seven. Mr. Seven.
Yeah, Mr. Seven is easy to remember.
Yeah, easy to remember. Yes.
Easy to remember, Mr.
Yeah.
Seven. Yeah, Mr.
Yes.
Seven.
So you just call me Mr. Seven, and I'm come from China Harbor, and this project project manager from China Harbor, yeah, in charge of this project. Total of the area is 52,000 square meter, and this project main focus on fishing harbor. And for this one, this is the quay. The quay totally is 315 meter. 15 meter.
315 meters.
Yes, it can accommodate three types of the fishing boat.
Okay.
The first one is something like this, is a coastal fishing boat.
Okay.
And the second one is bigger than this one, is the ocean going boat. And the biggest one is the Pacific Star fishing boat.
Okay.
That is very big. I think 150 meter long, something like that. The big one. Yeah. And for the coastal fishing boat, in one time you can accommodate 10 boats, 10 boats in one time.
10 boats in one time.
Yeah, 10 boats in one time. Yeah, this is, and they designed for unloading 60,000 ton, 60,000 ton per year for this whole project.
Okay. 60,000 ton per year.
60,000 ton yeah, per year.
Per year.
This design. But if the employer can enhance the efficiency, I think 80,000 or 10,000 not big deal for this. But the design is 60. Something like a house, you can design for 10 people.
Okay. Yeah.
But if you maybe 20 people can inside.
I can go inside.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so like, yeah.
Okay.
And this side for here, we from this side to this side.
Yeah.
For this one is administration building.
Okay.
Administration building, and this one is
Production and domestic station, pump house.
production and a domestic water station. This is yeah, pump house.
Or pump house. Okay.
This is supply the water for whole project. And this one is firefighting system.
Okay.
Firefighting system. And this have four pool, right? And this four pool all underground.
Underground.
Yeah, underground. And this one is our parking lot. This always parking the truck, the truck.
Yeah.
And this is the main facility in this port. I think this one is the fishing treatment and the refugee center. Yeah. In the total area is 5,000 boat is coming, fishing boat coming, and the fishing load.
Yeah.
Part of the fish will go to the refugee center, and part of them directly to the wholesale. This is meant for wholesale.
Wholesale.
Wholesale. They directly sending, they send to the fish market, to the local market.
Wholesale. Okay.
This is for
So here, after boating, coming from here with a load of fishes, go straight to the cold rooms here.
yes. Yeah.
Part.
Yeah.
They have part, they have divided. Part of them will inside this one.
Part of them.
Part fresh fish.
Fresh fish, go straight to the wholesale, I mean the market.
They just go to here. Yeah. Then directly go to the, yes.
Okay.
Most of them will go inside this one.
No processing of fishes.
Yes, they will go to in here and process pre-treatment.
Yeah. Treatment.
Some like cutting, yeah, cutting and take inside and pack it, then send to storage, cooling storage.
Yeah, cutting, removing the, yeah. Okay. Yeah. Cold storage.
Yes, and after this, then they can take to the container, then send to the 1,100 ton.
Okay. 2,000.
The capacity.
2,000, the capacity of the storage.
That capacity.
The storage capacity is 2,100 tons.
Okay. 2,100 tons.
Yes, 2,100 tons. Yes, yes. Every day have the fish inside, every day have the fish in outside. Yeah, that is.
Okay.
The whole.
Because when they come, they get processed, they go to the market, they go to the container, go to Dar es Salaam for export.
Yeah. Yes.
So coming, going outside, coming, entering.
Yes. Yeah, they make a circle.
Yeah, circle That's good.
Yeah, make the circle. Yeah, this is, and also the ice will be production in this machines ice. This ice we can production 100 ton, 100 ton per day, 100 ton per day.
Of ice cubes.
Yeah, of ice. Well, some is supplied to the fish market, some is supplied to the this.
Fish market, To the boats.
Most of them will supply to the here. Yeah, supply to yeah to the fishing boat.
To vessels.
They will take the ice.
Tunatambua kwamba tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa bandari ya uvuvi kwenye wilaya yetu ya Kilwa. Siku ya leo nimekutana na mkandarasi ambaye wamepewa dhamana ya kujenga mradi wetu wa bandari katika wilaya yetu ya Kilwa. Mradi huu ni mkubwa. Thamani ya mradi huu ni zaidi ya shilingi billion 260 za Kitanzania. Na mradi huu unatakiwa ujengwe kwa muda wa miaka miwili kuanzia mradi ulipo siku ya makabidhiano ya kutia saini kwa mkataba ambayo ilikuwa ni tarehe 7 Juni 2022, na mradi huu utakiwa kuisha baada ya miaka miwili. Kuna mambo ya msingi ambayo nimezungumza na mkandarasi ili kusudi nikiwa mkuu wa wilaya ya Kilwa ni mmoja wa wadau ambao lazima tusimamie mradi huu muhimu sana kwetu katika mambo makuu matatu. Muhimu kwetu katika masuala ya kiuchumi, lakini muhimu kwetu kwa masuala ya kijamii, lakini hata muhimu kwetu kwenye masuala ya kisiasa, kwani kukamilika kwa mradi huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kiuchumi, mradi huu ukikamilika utaweza kutoa ajira na kuongeza mapato, lakini kuongeza thamani ya mazao ya bahari yetu. Na ni mradi ambao kwa kweli utaweza kubadilisha hali ya maisha ya watu wa wilaya yetu ya Kilwa, mkoa wa Lindi na taifa kwa jumla. Wananchi wakipata ajira ya kutosha, lakini wakipata soko la uhakika la bidhaa zao za mazao ya bahari, itaweza kuongeza mapato zaidi kwa halmashauri yetu, wananchi moja moja na taifa kwa jumla. Mkandarasi nimezungumza naye na nimehakikishia kwamba mradi umeanza vizuri pamoja na changamoto ndogo ya ucheleweshaji wa kuanza ujenzi kutokana na kuchelewa kuja kwa consultant au mshauri mwelekezi. Sasa hivi mshauri mwelekezi ameshafika na shughuli zile ambazo zimewekwa kwa ajili ya kila awamu zinafanyika. Amenipa taarifa njema kwa maana ya kila eneo limeshaanza kukamilika kwa wakati na ujenzi utaanza karibuni baada ya kusafisha eneo la mradi. Rai yangu kwa wananchi wa wilaya yetu ya Kilwa, kwanza tushirikiane kwa dhati kabisa. Tunashirikiana vipi? Tushirikiana kwanza kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa ambao utaweza kubadilisha hali ya maisha ya wilaya yetu na mkoa wetu kwa jumla. Mradi huu ungeweza kupelekwa sehemu nyingine yoyote, lakini Mheshimiwa Rais ameamua kwa dhati ya moyo wake mradi huu uweze kujengwa katika bandari yetu ya Kilwa Masoko. Hivyo sisi kama watu wa Kilwa tuna heshima kubwa ya kumpongeza, kumshukuru na kumwombea afya njema na umri mrefu rais wetu kwa heshima kubwa aliyotupa kama wilaya kuweza kuhodhi mradi huu na kuleta tija zaidi katika maisha yetu ya kila siku na hasa katika sekta hii ya uchumi wa bahari au uchumi wa bluu. Lakini la pili, ndugu wananchi, ni namna gani sasa tutumie mradi wetu uweze kutupa manufaa sisi. Mradi huu una manufaa makubwa aina mbili.
wakati wa ujenzi wake, kwa maana kipindi hiki cha sasa hivi na baada ya ujenzi wa mradi kukamilika. Kipindi cha sasa hivi, ndugu wananchi wa wilaya ya Kilwa, tutumie mradi huu kwa kuweza kushirikiana na wajenzi katika kufanya kazi mbalimbali. Mkandarasi ameniambia kuna baadhi ya kazi ambazo zinaitwa skilled labor au kazi ambazo zinahitaji ujuzi, na kuna kazi zingine ni unskilled, ambazo kazi ambazo hazihitaji ujuzi wowote, ni kazi za kawaida. Wito wangu kwa wananchi wa wilaya yetu ya Kilwa, hasa maeneo ya Masoko, Kivinje na Ngurukuru na kadhalika, kuweza fursa imetufata mpaka mlangoni, kuja kuitumia fursa hii ili kusudi tuweze kupata kazi. Na nimemwambia mkandarasi, kazi zote ambazo vijana wa Kilwa wanaweza kuzifanya, kazi hizo zifanyike na vijana wa Kilwa. Kazi ambazo ni za ujuzi mkubwa ambazo vijana wetu watakuwa hana ujuzi huo, ndio zitafanywa na vijana kutoka maeneo mengine. Hayo ilikuwa makubaliano yetu ya leo na ameridhika katika jambo hilo. Kwa hiyo sisi sasa ni kuweza kuangalia kila mmoja kwa nafasi yake, na amenihakikishia huyu HR ambayo yuko hapa atakwenda kufuatisha yale maazimio ya kikao chetu cha leo, kutoa nafasi kwa vijana wetu wa karibu kuweza kufanya kazi hizi. Na hata mwenyewe amefurahi zaidi kwamba kama vijana wa Kilwa ambao wanaishi Kilwa, wanakaa Kilwa, wanatokea maeneo ya Kilwa, inakuwa rahisi sana kufanya kazi hizi kuliko vijana wa mbali ambao watakuja hapa, wataanza kukodi vyumba, wataanza kutafuta wakale wapi na kadhalika. Kwa hiyo tutumie fursa hii vizuri ya kushirikiana katika ujenzi wa bandari yetu. Lakini jambo la pili, ningeomba vijana hasa wilaya yetu ya Kilwa, tuulinde mradi wetu. Tuulinde mradi wetu na vifaa vya mradi. Isingependeza tena kwamba mradi umefika na unafanyiwa kazi kwenye wilaya yetu, alafu sisi ndio tukawa wa kwanza kwenda kuhujumu mradi. Tunahujumu kwa namna gani? Uhujumu wa mradi ni pamoja na kutofanya kazi kwa wakati, kutofanya kazi kwa weledi, kwa juhudi, kwa maarifa. Tutumie maarifa yetu, tutumie nguvu zetu kufanya kazi katika kuujenga mradi huu tumalizike kwa haraka. Lakini la pili ni namna ya kulinda vifaa vya mradi wetu viweze kutumika katika shughuli za mradi wetu, zisitoke nje na kutumika nje ya matarajio ya mradi wetu. Lakini jambo la tatu ni swala la kutofanya aina yoyote ya uovu, kwa mfano wizi wa mafuta, wizi wa spare, wizi wa vifaa mbalimbali ambao vinaweza vikafanyika kama sisi wenyewe watu wa jamii ya Kilwa hatukuwa tayari kulinda mradi wetu. Rai yangu kwa vijana wa wilaya yetu ya Kilwa ambao nawafahamu ni vijana majasiri, vijana wenye weledi, wenye maadili na utu. Tulinde mradi wetu, na yoyote yule ambaye tutamuona ana nia yoyote ovu ya kuiba mafuta, kuiba vifaa, kuiba simenti, nondo na kadhalika, taarifa hizo zifike haraka kwenye vyombo vya usalama. Hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa yoyote mwenye nia ovu ya kuhujumu mradi wetu. Na kwa hili sitokuwa na msalie mtume. Yoyote ambaye kwa kweli atabainika na tutamkamata anashiriki katika kuhujumu mradi huu, hatua za kisheria zitachukuliwa mara moja dhidi yake na hatajutia kosa hilo ambalo amelifanya. Mimi nafahamu kwamba mradi umekuja kwetu na tuko tayari tuupokee, uweze kutusaidia sisi watu wa Kilwa, wasaidie watu wa mkoa wa Lindi na isaidie taifa kwa jumla. Mkandarasi ametoa uhakikisho kabisa kwamba hawana changamoto ya kifedha, wala hawana changamoto ya eneo, wala hawana changamoto ya wataalamu. Kila kitu kinachohitajika kimeshafika katika eneo la mradi. Iliyobaki ni sisi wananchi kwa nafasi zetu kuweza kufanya kazi hiyo. Lakini vile vile niombe kuambia mamalishe, babalishe ambao kwenye maeneo ya karibu kuona namna kutumia fursa hii. Mkandarasi ameniambia wakati mradi huu utakapokuwa unaendelea utakuwa na wafanyakazi zaidi ya 500 mpaka 600 kwa kila siku, ambao watahitaji kula asubuhi, Kula mchana na kula jioni. Kwa hiyo eneo letu la Kilwa Masoko litakuwa na mahitaji ya vyakula, mahitaji ya maeneo ya kuishi, mahitaji ya huduma za afya na huduma mbalimbali. Tutumie nafasi yetu hii wakati huu wa ujenzi ili kusudi kila mmoja aweze kupata kipato chake kwa shughuli halali ambayo tunaifanya ndani ya mradi huu.